Mwasusare, karibu mtazamaji, tuangalie yaliyoandikwa leo ikiwa ni Ijumaa Februari 13 mwaka huu 2015. Gazeti ninaloanza nalo ni gazeti la Daily News, lenyewe linaandika uandikishaji wa wapiga kura kuanza Februari 23 mwaka huu. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya usifia upigaji kura wa kielektroniki. Lakini pia kuna habari inayosema NIT na TBS zaingia makubaliano ya ukaguzi wa magari. Ni shirika la viwango nchini pamoja na taasisi ya usafirishaji nchini zimeingia makubaliano ya kukagua magari yanayoingizwa hapa nchini. Hili ni gazeti la Daily News asubuhi ya leo. Gazeti Habari Leo lenyewe linaandika polisi bodaboda wapambana da, askari apigwe chupa usoni kwa kukamata pikipiki. Polisi wacharuka wasomba bodaboda 15. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari nyingine inaandika NEC yatambia mfumo wa BVR. Ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema katika majaribio ya uandikishaji wananchi kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, mfumo mpya wa uandikishaji wa biometric voter registration umefanikiwa kwa asilimia kubwa licha ya changamoto kadhaa, na ina uhakika mfumo huo utatumika kuandikisha Watanzania wote katika daftari hilo bila matatizo. Alama za ufaulu za tesa wamiliki shule binafsi. Habari hii utaipata ukurasa wa pili katika gazeti hili la Habari Leo. Uhuru lenyewe linaandika rubani wa ATC kortini kwa uhujumu uchumi. Ndivyo linavyosomeka gazeti la Uhuru. Hatutahusika na udhaifu wa NEC, asema CCM. Hili ni gazeti la Uhuru asubuhi ya leo. Mtanzania lenyewe linaandika msajili awapa kinazito ACT yao. Ndivyo linavyosomeka gazeti hili. Abariki kutimuliwa Limbu, ataka amani, watakiwa kufanya uchaguzi kufikia Mei 5. Haya, NEC yasogeza mbele uandikishaji. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4, linaandika gazeti hili la Mtanzania. Waziri wa Zanzibar leo kuongoza maandamano ya CUF. Da, hili ni gazeti la Mtanzania. Namna sasa tuzigeukie kurasa za michezo katika magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo. Habari Leo michezo lenyewe linaandika Tanzania yaporomoka nafasi 3 viwango FIFA. Ni Tanzania imeporomoka nafasi 3 kwa ubora wa viwango vya shirikisho la soka la kimataifa FIFA vilivyotolewa hapo jana. Kapnovich ataka wachezaji Simba Sports Club kujitambua. Omog hapa kuisambaratisha El Merreikh, ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Habari Leo michezo. Uhuru michezo lenyewe linaandika Tambwe Sheman wapewa dozi, Bobbi Kristina afungua macho, ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Uhuru michezo. Mtanzania michezo lenyewe linaandika nyaraka za Kaseja za ungua, ni kesi yake na Yanga. Plujini aanza kujihami kabla ya kuivaa BDF. Azam kuziba nyufa mechi El Merreikh, ndivyo linavyosomeka gazeti la Mtanzania michezo. Nihitimishe kwa gazeti la Bingwa mahususi kwa habari za michezo na burudani, lenyewe linaandika mastaa wa soka wenye sura za mvuto duniani. Haya utawapata humo katika ukurasa wa 12 gazeti hili la Mtanzania la Bingwa. Watano Yanga kubeba mikoba, ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Bingwa. Owino abadili hali ya hewa Simba Sports Club. Sherehe kumrudisha Ronaldo Man United, Di Maria kuwekwa sokoni, ndivyo linavyosomeka gazeti la Bingwa. E bwana Dani pati kumrudisha Ronaldo Man United, Di Maria kuwekwa sokoni. Mourinho apigiwa debe kumrithi Guardiola Bayern Munich. Kwa ufupi, hayo ndio yaliyoandikwa katika magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo.